Zangu wenye viti, makatibu, sisi ndio tunaosimamia chama kwenye kata, tukahakikishe madiwani hawa wanafanya kazi zao bila bughudha yoyote, wanafanya kazi zao kwa ushauri wa chama, na kiwezekana madiwani, mnapoenda kwenye kazi zenu, muhakikishe mnaongozana na kiongozi wa chama kwenye kata. Sitapenda kuona diwani anakwenda kwenye kazi yake ya kunadi sera ya Chama cha Mapinduzi, ya kuzungumza matendo makubwa ya Mama Samia, alafu aenda yeye asema nimefanya. Hapana, Chama cha Mapinduzi ndio kimefanya, sio wewe. Kwa hiyo usije waandae wenzako, lazima tuwe na ushirikiano. Hutaki ushirikiano, manake wewe una chama chako na utatusumbua. Kwa hiyo ningependa kuwasisitiza waheshimiwa madiwani wa viti maalum na wa kata wote wote, unapofanya kazi zako za huduma ya jamii na nini, kama ni wa viti maalum, omba kibali kwa mwenyekiti hapa, kwa katibu, si ndio mnavyofanya, na kwenda sehemu fulani, ongozana na kiongozi wa chama, usiende peke yako. Ukienda peke yako, na uzuri tunakuona kwenye mtandao, tutampigia simu mwenyekiti wako wa wilaya au katibu wa wilaya. Kwa nini diwani yuko peke yake? Anamaanisha yeye ana chama chake. Chama hiki ni Chama cha Mapinduzi, sio cha kwako wewe. Kwa hiyo ukiona quorum haijatimia, kama amekataa, andika pale, nilimuomba mwenyekiti au katibu ahudhurie kwenye nani yangu, katibu amekataa. Katibu atampigia simu, katibu wa fulani, mbona umeombwa na diwani uhudhurie kikao chake umekataa, kuna shida gani? Katibu atasema, na kama haupo wewe, si kuna kaimu? Ndio maana leo hatuna mwenye katibu wa mkoa wa wazazi, tunaye Komba kaimu pale, yuko hapa, huyo hapa. Ofisi haiwezi kuwa wazi, huwezi kusema ofisi kuwa wazi kunamaanisha nini? Yaani wewe chama unatembea nacho mfukoni? Haiwezekani ukasema eti wote tumesafiri tuna uzuru. Hamna uzuru kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakuna uzuru, kuna kukasimisha, kuna kukasimisha. Mwenyekiti hayupo, atakasimisha mtu mwingine. Huyu hayupo, tunakwenda na taasisi, hatuendi na mtu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo niwaombe madiwani. Lakini la pili, madiwani tukafanye sasa ziara. Kuna tofauti kati ya ziara na mkutano wa hadhara. Wengi tunaenda kwenye mkutano wa hadhara. Sasa tunabidi tufanye ziara kwanza, alafu tufanye mkutano wa hadhara. Mmenielewa jamani? Tufanye ziara ya mitaa yetu, alafu tuwakusanye watu kwenye mitaa yetu, tuwaambie sasa majumuisho yake tutakwenda mtaa fulani, tutafanya majumuisho, ndio mkutano wa hadhara. Mmenielewa jamani? Mmenielewa? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mkutano wa hadhara na ziara, na kinacholipa ni ziara. Ziara unasikiliza kero, unawajibu watu, alafu unakuja kwenye majumuisho. Na mnapoenda huko msibague watu kwa itikadi zao, kwa sababu hamjui hao watu. Leo tumetoka kule Mbeya Vijijini, tumepokea wanachama 23. Sijui hapa mwenyekiti unao wa kupokea? Katibu unao wa kupokea? Haya. Haya. Kwa hiyo nasikia kuna ziara mnaendelea na ni vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni ziara. Mfanye ziara, na mnapoenda kwenye ziara ni lazima mwataarifu watendaji wenu wa mitaa, mwataarifu mabalozi, mwataarifu one week before. Ni mneki peke yake ambaye anaweza sema kesho nakuja. Nyinyi hamna uwezo huko. Nyinyi huko hamna uwezo. Mkisema hivyo, mimi niko kwenye itifaki. Nyinyi mkisema hivyo mtakosa watu. Kwa hiyo mimi niwaombe, moja, mkafanye ziara. Na mimi leo nimekuja kujitambulisha, lakini natoa angalau vidondodondo. Pili, kusimamia, waheshimiwa madiwani, kusimamia serikali kwa umahiri wa hali ya juu. Umahiri wa hali ya juu. Nimetoa mfano sehemu pale, nikasema hivi, Ya fedha, madiwani mnabidi mpate taratibu. Mheshimiwa Meya, madiwani inabidi wapate taarifa mapema. Wakishapata taarifa mapema, wajadiliane, iwe ya wazi. Wakishajadiliana, wakikuta mle ndani kuna mtu anadokoa dokoa, wanoti, anadokoa mtu wa manunuzi, anadokoa mtu wa mauzo, anadokoa mikopo, anadokoa nani, wanaandika. Wakishaandika wanatoa taarifa, na hiyo taarifa lazima mwenyekiti na kamati ya siasa muijue kwamba kule kuna watu wadokozi, kwa sababu meya ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa mnamuita meya, mnamwambia meya, kwenye halmashauri yako, jiji lako kuna udokozi 1, 2, 3, 4, 5. Meya atasema ngoja tumuite mkurugenzi. Atamuita mkurugenzi. Hapo hamjaenda kwenye kikao cha pamoja. Mkurugenzi, kuna idara hii na hii na hii na hii inadokoa. Hebu tumuite huyo aliyedokoa ni wa manunuzi. Yupo eh. Bwana X, njoo hapa, umedokoa eh. Na hapo mnatafuta na TAKUKURU kabisa, anakuwa yuko karibu pale. Na OCD yuko karibu pale. Kwa kuna watu watakiwa wachukuliwe mkiwa ofisini pale mnaendesha kikao, mnawadaka kimya kimya, afu system inaendelea kufanya kazi. Kwa unakuta tayari mtu wa manunuzi amedukuliwa, mtu wa sijui nini amedukuliwa, afu nyinyi mnaendelea kuungana kwa pamoja. Mmenielewa? Mama Samia oye! Kwa hiyo moja ni kufanya kazi kwa utaratibu, sio kwa kubwatuka. Kimya kimya mtakwenda vizuri na